Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza. Naendelea kusalia hapa hapa kwa ajili ya habari mbalimbali. Habari Kwanza, habari kwa wakati. Kama unavyotazama katika video hiyo, ni hali ya uwanja wa Manungu Turiani huko mkoani Morogoro, uwanja ambao siku ya kesho ndio itakuwa siku ya mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Na tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeshatua huko Morogoro kwa ajili ya kumenyana na Mtibwa Sugar. Na rekodi za Yanga pindi anapokutana na Mtibwa Sugar hazijawahi kuwa nzuri hata kidogo kwa Yanga. Hivyo kikosi bora cha Yanga ndani ya misimu minne kina kitu cha kuthibitisha siku ya kesho katika uwanja huo unauona hapo. Uwanja huo hujawahi kuwa rafiki kwa timu zinazopenda mpira wa pasi kama ilivyokuwa kwa Simba waliotoa sare ya bila kufungana bao 0-0 dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar katika uwanja huo wa Manungu Turiani. Wakati Simba anacheza katika uwanja huo kulikuwa na maji kutokana na hali ya mvua na msimu uliokuwepo kipindi hicho. Lakini kama unavyoona hali ya uwanja huo wa Manungu uko safi na salama kwa wananchi. Kama itatokea mvua yoyote, basi uwanja huo utakuwa rafiki kwa Yanga, wataweza kucheza mchezo wao wa mwisho wa mzunguko wa kwanza. Kuelekea katika mchezo huo wa mwisho kabisa kwenye raundi ya kwanza ya NBC Premier League kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, siku ya jana walitambulisha wimbo mpya uliokwenda kwa jina la Yanga Tamu pamoja na hamasa za msemaji wao Bwana Haji Sande Manara kuhusiana na mechi hiyo ya mwisho. Na ripoti zinasema ya kuwa mazoezi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yameimarishwa mara mbili kwa wananchi Yanga kutokana na rekodi kali pindi wawili hao wanapokutana, na maanisha Dar es Salaam Young Africans wanapokutana na vijana wa Mtibwa Sugar. Hadi sasa Yanga anaongoza ligi kwa kumzidi mwekundu wa Msimbazi Simba pointi 5, huku Yanga akiwa na kiporo cha mechi moja, mechi ambayo atakwenda kuimaliza siku ya kesho huko Manungu Turiani Morogoro atakapokwenda kumenyana na vijana wa Mtibwa Sugar, ambapo wakishinda zitasalia pointi 8, wakitoa sare zitasalia pointi 6, wakipoteza mchezo huo bado zitasalia pointi hizo hizo 5. Lakini bila shaka wananchi Dar es Salaam Young Africans, kutokana na takwimu nilizokwambia, huenda wakipoteza, wakipata sare au kutoa ushindi, bila shaka watamaliza mzunguko wa kwanza wakiwa kileleni mwa ligi ya NBC Premier League. Vijana hao wanabi wanatarajia kufanya mapinduzi makubwa msimu huu. Mapinduzi hayo yataanza kwa wao kushinda mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa Sugar huko katika uwanja wa Manungu Turiani uliopo Morogoro, uwanja ambao ni mgumu mno kutumika na timu kubwa, lakini hakika kesho Yanga wanataka kuleta mapinduzi. Na kama nilivyokuambia hapo juu ni ya kuwa Dar es Salaam Young Africans wameanza kufanya mazoezi mara mbili pindi wanapokutana na timu za kawaida. Mazoezi hayo yanaelezwa ni ya moto kweli kweli. Wamefanya mazoezi sawa wanapokutana na watani wao wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.